Siku kadhaa zilizopita Ibraah aliahidi kwamba atachukua hatua ya kwenda kupima DNA ili kuthibitisha kama mtoto ambaye inadaiwa kwamba ni wa kwake, ambaye mama yake ni Clyna Sugar, ili kumaliza hili na vile vile kuanza kuchukua majukumu yake kama baba, kitu ambacho Sugar amekuwa kikidai kwa muda mrefu kwamba ni muda sasa Ibraah akaanza kutoa child support, kutoa pesa kwa ajili ya matunzo ya mtoto huyo. Na hii ilitokana na Harmonize kumsihi Ibraah afanye hivyo. Lakini sasa jana Clyna ali screenshot hiyo post ya Ibraah alafu akaandika hapa katika caption, "Sijui uliandika mwenyewe au uliandikiwa, sababu toka juzi umekuwa ukinizungusha kuhusu issue ya DNA. Sasa sijajua lengo lako ilikuwa kujisafisha kwa mashabiki zako uonekane mwema, then uendelee na mambo yako bila kutoa child support. Naombeni mnisaidie kumfikishia habari jamani, maana mpaka sasa sina taarifa yoyote na wala sijui nini kinaendelea. Nampigia simu hapokei, mpaka aibu kumtafuta Daddy Konde cause na yeye ana majukumu yake, na huyu baba Zeze sio mtoto mdogo. Toa child support basi kama DNA test yenyewe hutaki kufanya." Comments za waja hapa, kwa mfano huyu anaitwa Miss Kulha anasema, "I think you're making the situation even worse. Give him time. Si ameyasema tu juzi. Maybe he's working on it. Don't rush him. For now, live your life and take care of your baby the way you have been doing until everything is done. It's not easy raising a baby on your own, but take it easy, you can do it." Mwingine anasema, "Sometimes mtu yuko willing kutoa child support, but kwa vile vitendo unafanya kila time Insta ushatuma mambo ya kuwa yeye yuko hivi mara vile, it will not help. Wewe fika Children's Court na wakili wako, baba mtoto atapelekewa barua na atakuja huko kortini, jambo hilo litafanyiwa kazi. Lakini ukiwa waarusha matukio huku Insta every time na DNA bado hamjafanya, it will not help. Be smart." Wengi naona kama wamemdiscourage hapa na kumshauri atumie njia tofauti isiyo hii ambayo anaitumia. Hebu niambie katika sehemu ya comment, unadhani Clyna Sugar approach anaitumia haifai na afanyeje sasa? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.